Taarifa hiyo. Huku kukiwa na shauku ya kumfahamu mgombea urais wa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, mgombea ubunge wa jimbo la Nyamagana Ezekiel Wenje amethibitisha uwepo wa mvutano katika kumteua rais atakayeongoza umoja huo, akidai kuwa ni moja ya taratibu za kumpata kiongozi bora. Kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa shule ya msingi ya Mbugani, wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, Wenje amemtaja Dr. Slaa kama mgombea kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwandishi wetu Daisy Opa aliweza kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na Wenje ili kuweza kuthibitisha iwapo kuna mvutano baina ya wanachama wa muungano wa UKAWA katika kumtaja mgombea wao.
Kamati kuu yetu ya chama ilishampitisha Dr. Wilbrod Slaa kwa mgombea wa urais, kamati kuu ya chama. Na UKAWA kama UKAWA tayari tumeshakubaliana kuhusu mgombea urais, lakini kwa wakati kama huu, kwa Lipumba tayari ameshatangaza ndani ya CUF kama ni mgombea ndani ya CUF, na sisi kama Chadema kamati kuu yetu ilishapitisha mgombea wetu Dr. Wilbrod Slaa wa Chadema.
Na hivi ni kwa nini mlishindwa kumtaja mgombea hapo jana katika kikao?
Kuna process nyingi na kila chama kina timetable yake na kila kikundi. Hatulazimishwi kwenda sawa na CCM. Kwa sisi kwa timetable yetu ni kwamba mgombea rasmi atatangazwa ndani ya siku 5 zijazo, ambayo sana sana itakuwa kwenye Jumamosi au Jumapili. Yeah. Na hizo ni taarifa za latest. Nimeongea na katibu mkuu wa chama chetu kabla sijaja kwenye mkutano, kwa amenithibitishia kwamba ndani ya siku 5 zijazo mgombea wa UKAWA sasa kwa jumla atapatikana. Kwa sasa tuna mgombea wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa, yupo mgombea wa CUF, yupo mgombea wa NCCR Bwana Kaangwa, lakini siku 5 zijazo atapatikana sasa wa UKAWA.
Hebu tuelezee wewe binafsi unaridhishwa na mfumo chama kiliweza ama muungano wa UKAWA uliweza kutumia katika kumtangaza rasmi mgombea?
Ninaridhika. Changamoto tulionayo hivi vyama vinavyounda UKAWA ni changamoto ya kisheria. Sheria ya Tanzania hairuhusu muungano wa vyama vya siasa, coalition of political parties. Na kama Kenya kwa mfano, mnaweza mkaungana na bado mkabaki vyama vikawa na uhai wake. Tanzania ni kwamba mkishaungana kwa sheria ya vyama vya siasa, vyama vinakufa automatically. Kwa hiyo sheria inatubana, na ndio maana hatuna mfumo kwa mfano wa kupiga kura ili tuweze kupata mgombea. Tutatumia mfumo upi? Kila chama kina structure yake. Ndio maana mgombea wa UKAWA anapatikana kwa maridhiano, na maridhiano ni mazungumzo, yanaweza akachukua muda, lakini ndani ya siku 5 zijazo tutakuwa na mgombea wa UKAWA.
Unaweza kubaliana na madai kuwa kunao mgogoro ama mvutano baina ya wanachama?
Kwenye maridhiano mvutano lazima uwepo. Yaani kama kwenye chama kimoja tu, hata CCM mgogoro ulikuwepo na mvutano, sembuse sisi ambao tuna vyama vingi.
Ni matamshi yake Wenje baada ya kikao ambapo aliweza kutangaza tena nia ya kuwania ubunge wa Nyamagana katika uchaguzi mkuu.